Salim Zanzibar, nuru ya imani yako. Endelea kuangalia mwanzo mpaka mwisho dua hii ili ufaidike, na kuomba ndugu yangu katika imani kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili na wao wafaidike kutokana na Qur'an tukufu. Jazakallahu khair, barakallahu fikum, ma'as salam, ila liqa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi qaddama man shaa bifadlihi wa akhala man shaa bi'adlihi wala ya'taridhu dhu aqlin bi'aqlihi wala yasalu makhluqun an illati fi'li. Nahmaduhu ala alqadari khairihi wa sharrihi wa nashkuruhu ala alqada hulwihi wa murrihi. An'ama al'asi bisatrihi wa razaka alkafira ma kufri. Wa min ayatihi an taquma as-samaa wa ardhi bi amri. Amma ba'd. Ndugu wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu, walillahi alhamdu wal minna, tunaanza kuleta darasa zetu kwa ajili ya kuweza kueleza asrari alqurani, siri zilizo ndani ya Qurani na nyiradi mbalimbali, na salatu ala nabii, na kumsalia bwana mkubwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, ama leo ningependa kuwaeleza dua nzuri sana ya kupitia au kutumia surati al-Fatiha katika kuzidishiwa riziki, kukunjuliwa riziki, kufanyiwa wasaa katika riziki, kufanyiwa wepesi katika utafutaji wa riziki, yani kwa maana kuondosha vifungo vya kichawi ambavyo vimefungamana katika kufunga masala ya riziki. Mambo yako unayoyafanya ya kidunia, ya kimaisha hayafanikiwi, kila ukijitahidi katika kutafuta riziki inakuwa ngumu, kwa maana ndani yake ni kama mfano wa mtu ambaye amefanyiwa sihru arrabitu, sihiri ya vifungo, au kaukabal aswadi, au kana kwamba yule mtu aliofanyiwa uchawi wa kuvikwa nguo jeusi, kwa kuonekana mbele za watu si lolote si chochote, na kila akijitahidi kufanya jambo la maendeleo kabla halijatimia basi huharibika. Ima akiweka miadi na watu kwa ajili ya kutafuta kuweka mipango ya kikazi, mipango ya biashara, basi yule mtu ambaye amepanga naye lile jambo kabla ya kukamilika linaharibika. Sasa cha kufanya ni nini? Cha kufanya sisi tunayo Qur'ani ambayo ina uwezo ya kuondosha mashaka yetu yote kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nayo tunaweza kuitumia Surati al-Fatiha ikiwa umefanyiwa visihiri ya vifungo katika masala ya riziki, ikiwa Allah Tabaraka wa Taala amekuletea tu mtihani wa kukutahini katika riziki, basi hakuna njia isipokuwa sisi kulia na kumbembeleza Allah Tabaraka wa Taala ili aweze kutufungulia milango hiyo ya riziki. Cha kufanya katika mwezi wa kwanza wa Kiislamu, katika miezi ya Kiislamu, hacha hii miezi ya ambayo tuko nayo tunayohesabu, bali hesabu katika ile miezi ya Kiislamu, mwezi wowote, yani tarehe ya mwanzo katika mwezi, yani mwezi unapoanza wa Kiislamu, basi ile Jumapili ya kwanza, katika miezi ya Kiislamu inapoanza, basi siku hiyo cha kufanya wewe utasoma kisomo hichi. Utachukua uzu wako vizuri, utajitaharisha vizuri, utakaa pahala pasafi, sehemu tulivu, utasoma surati al-Fatiha kwa idadi ya mara 70. Surati al-Fatiha utasoma mara 70 kikao kimoja. Kisha siku inayofuata Jumatatu yake, Jumatatu siku ya pili yake ambayo ni Jumatatu, napo vile vile utajitaharisha, utakoga, utavaa mavazi mazuri, utakaa sehemu nzuri safi. Kama una manukato utaweka katika mwili wako. Basi utasoma surati al-Fatiha 60 mara 60, kikao kimoja. Surati al-Fatiha 60 kikao kimoja. Naam. Jumanne, yani siku ya tatu ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne katika mwezi katika miezi ya Kiislamu, utakaa napo chini sehemu safi tahara, ukiwa msafi wa mwili, msafi wa mavazi, utaelekea zako kibla aliyakuwa umejitia mafuta mazuri, utasoma Surati al-Fatiha mara 50. Surati al-Fatiha utasoma kwa idadi ya mara 50, kikao kimoja. Surati al-Fatiha mara 50 utaisoma kwa katika majalis moja. Naam. Siku ya nne ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano, siku ya Jumatano ambayo itakuwa ni siku ya nne, napo utafanya kama vile mwanzo tulivyoelekeza hapo. Utatafuta sehemu safi, sehemu tahara, sehemu nzuri, utaelekea kibla, utakuwa msafi wa mwili, una udhu, utajipaka mafuta yako, utasoma Surati al-Fatiha mara 40. Surati al-Fatiha mara 40. Siku ya Juma ngapi? Jumanne. Sawa, siku ya Jumanne ambayo ndio siku ya tatu. Naam, siku ya nne ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano, siku ya nne ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano, utasoma Surati al-Fatiha kwa idadi ya mara 40. Jumatano hapo, Jumanne tumesema utasoma mara 50. Jumatano utasoma mara 40. Siku ya Jumatano utasoma kwa idadi ya mara 40. Kisha siku inayofuata ya Alhamis utasoma mara 30. Surati al-Fatiha mara 30. Naam. Kisha siku ya Alhamis, siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa utasoma Surati al-Fatiha mara 20. Siku ya Ijumaa utasoma Surati al-Fatiha mara 20. Kisha siku ya Jumamosi utasoma Surati al-Fatiha mara 10. Na hapo ndio itakuwa ni siku ya mwisho, siku ya saba. Kisha mwachie Mwenyezi Mungu katika hiyo dua yako ambayo umeifanya. Na vizuri pia siku ya mwisho ukafanya dua, ukainua mikono kumbembeleza Mwenyezi Mungu akukidhie haja yako na akutimizie mahitaji yako na akufungulie vifungo ambavyo umefanyiwa katika kufungwa katika namna moja ama nyingine katika sihiri. Naam, kwa hiyo cha kufanya utafanya visomo hivyo insha Allahu Taala kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu, na yeye ni mwenye kujibu na kusikia dua za waja wake. Naam, tumesema siku ya kwanza Suratul Fatiha 70, siku ya pili Suratul Fatiha 60, siku ya tatu Suratul Fatiha 50, siku ya nne Suratul Fatiha 40, siku ya tano Suratul Fatiha 30, siku ya sita Suratul Fatiha 20 na siku ya saba Suratul Fatiha mara 10. Kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu na utaratibu huu ambao tumeelekezana, insha Allah Mwenyezi Mungu atafungua milango ya riziki na atabariki katika kila utachokifanya katika kazi zako insha Allah, kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mimi ndugu yenu sahibu la ashjar almaarufu sahibu la ashjar. Nam,